Samahani bwana ndugu yangu.
Unachelewesha bwana.
Samahani, samahani nakuomba samahani. Samahani sister, wewe ni mwenyeji katika maeneo haya?
Mimi mwenyeji ndio.
Aha.
Nakaa hapo kwa Binti Sefu. Wewe ndio unakuwa mgeni.
Ah, kweli na kama wiki moja sasa. Kwa kidogo na maongezi na wewe.
Mimi.
Eh. Wewe.
Hebu njoo basi. Pengine nuru imeniangukia leo asubuhi.
Eh, ni kweli, ni kweli. Unajua nini? Unajua sister, mimi naamini kwamba siku zote unaweza ukanifikiria tofauti kwa sababu nini unajua? Ndio umeniona mara hii. Nikwambia kwamba labda kwamba nianze kuongea maneno mengi sana.
Ndio.
Unaweza nini? Unaweza ukanichukulia tofauti.
Ndio.
Ila sema vipi? Mimi naamini kwamba upendo unakuja mara moja. Hakuna upendo mara mbili eti kwamba labda.
Mna maneno nyinyi, maana kama anakuja kunishawishi hivi kidogo.
Sasa mimi sinajua kabisa kwamba kama
Mnajua kutongoza ongo. Vijana wa mjini.
Hapana, hapana, si mbona hatujui kutongoza, tunajaribu jaribu, lakini sema ndio hivyo. Mimi naamini kwamba umepata bahati.
Mimi huyo? Sio wewe umepata bahati kwangu mimi.
Umepata bahati. Umepata bahati.
Ha, basi makubwa eh.
Kwa sababu nini? Mtu kama wewe hutakiwi kupata tabu. Unatakiwa kutulia, uwekwe ndani.
Naona aibu. Naona aibu.
Umeona? Eh, unatakiwa uwekwe ndani. Uishi, yani uishi kwa kuhudumiwa. Yaani kila kitu unawekewa ndani yani. Wewe kuwa huru kabisa, umekutana na mtu ambaye yani amini kabisa umekutana na mtu salama.
Kweli.
Na unapokuwa na mimi upo na mtu salama kabisa.
Utanioa. Utanioa.
Na kuoa.
Kweli.
Nitakuoa kabisa endapo ukienda sawa na mimi. Ila
Maana nyie vijana siku mmekaa ensamu basi sawa, hamna shida.
Ah bwana.
Hamna shida.
Ha ha ha. Kama kawaida yako. Uachi mtu.
Cha upepo yani.
Au huyu ndo wa jana yule?
Mungu wangu.
Eh, mjomba.
Kakangu tumekutana leo hapa.
Nakutana leo.
Hapa leo. Sasa hivi.
Ah, wewe usinifinye. Wewe unatakiwa uniambie huyu wa juzi yule au vipi? Maanake sielewi elewi.
Makubwa.
Huyu ndo vijana ambao huyo rafiki yangu ana matatizo kidogo ya akili.
Jamani msinipashe kichaa.
Huyu namjua tokea tuko shule.
Mimi nashangaa mtu kile anapata ile hata nguvu ya kunisimamisha mimi. Nashangaa ghafla tu. Wewe dada, si nini? Mungu kumbe upo hivyo.
Ah, sasa ngoja nikwambie, wewe sio ndo wa kwanza.
Mjomba.
Wewe kama wa 29 hivi.
Jamani, sina za gari hizo jamani. Mwenzangu nipishe. Aka siwezi, mtoto bado mdogo sio kanikomaza.
Mimi si ndo nakwambia.
Aka.